Goti chini, piga goti chini wanangu. Hasa piga goti ana kesi, piga goti waone. Tunaitikia eme au sio? Walikipiga msuka katikati. Tunaitikia eme wanangu. Jamani tumope.
E bwana PK Mr. Konki.
Inakuwaje mzee?
Shwari shwari, mzee wa kuamsha, mzee wa kulitibua.
Kama kawaida yangu, vipi kaka?
Show kali, nasikia midundo midundo hapo uko studio nini?
Ah, nafanya harakati, si unajua bwana, mizigo mipya bwana.
Ah, PK Mr. Konki, vipi mzee, hii tahadhari ya corona tunaendelea kuichukua, tupigi mashow, tupigi manini. We kama PK Mr. Konki unapiga pishe gani kipindi hiki?
Ah, sasa hivi bwana ndo mimi naona kama ndo itakuwa kipindi cha kutulia, mtu kuandika vitu vipya ili uje upya zaidi. Kipindi show zimestop, inabidi hata kama zikija kuruhusiwa urudi upya na movement mpya bwana kaka.
Sawa sawa, kilichofanya ni kupigie PK Mr. Konki, nilikuwa nataka tuzungumzie ule wimbo wako wa Wanted, au sio bwana? Kila mtaa unaopita Wanted.
Yeah.
Eh bwana, ule wimbo bwana PK Mr. Konki uliotoa mwaka gani ule?
Nimetoa mwaka 2019. Miezi ya mwanzo mwanzo.
2019, yani mwaka jana mwanzoni.
Miezi ya mwanzo ile kwa 2018, miezi ya mwanzo mwanzo katika mwezi wa 4 hadi wa 3.
Katika vyanzo vyangu vya taarifa kutoka mtaani kwenye upekuzi upekuzi, ndugu zangu wa karibu wakaniambia kwamba ule wimbo bwana PK Mr. Konki baada ya kuutoa ulikuletea matatizo na uongozi ulikuletea matatizo. Hebu niambie ilikuwaje?
Ile nyimbo bwana mimi nilitoa baada, kwanza nilikuwa na DJ wangu aitwa Kisesa Phone Touch Chris Mitambo. Alikuwa amepata majanga tu katika harakati zetu za kuendeleza show, hasa akawa amepata majanga mguu kama ulishai kusikia. Sasa pale ndo akawa anasema bwana msanii alikuwa anaimba anaimbisha imbisha yule ndo alikuwa anapeleka watu huku na huku Uswahilini, hasa ndo akawa kazingua. Sasa serikali ndogo baada ya kunitafuta tafuta, mimi niko na mbona kama kuna idea fulani hivyo wananigea katika changamoto, niko na bora niingie studio nifanye kitu.
Ah, kwa hiyo sababu ya kufanya ule wimbo ilikuwa ni historia ya kweli. Yaani ulikuwa unatafutwa, wewe ukaona uandike wimbo.
Na polisi jamii walikuwa wananitafuta tafuta.
Kwa hiyo baada ya kuwa umetoa ule wimbo kitu gani kikatokea sasa?
Sasa nilikuwa bado natafutwa kwenye msako. Kama wanavyosema Waswahili kwamba za mwizi 40, 40 yangu nahisi ndio ikawa imefika pale. Wakanikamata bwana na nyimbo yangu ndio ikawa kama imechochea kesi, ikapelekea nilikosa rasta zangu kama mwanzo kwa na rasta zangu zikawa zimepotea. Ndo wakachukua hatua pale, nikaekwa kituoni kama wiki moja hivi, kesi ilikuwa inafanyiwa upelelezi, usije ukiingia Central kuingia na nywele ukiwa una rasta. Sasa wakaninyoa rasta, nikaingizwa Central pale katika upelelezi kufuatiliwa, nikaonekana mimi nilikuwa naimba mziki kama mziki, ila raia ndio kwa na mambo yao mengine ya kujiongeza.
Kabisa kabisa. Na nilisikia pia baada ya hayo matatizo wimbo haukuwa unauperform tena.
Hapana, nyimbo niliperform na nilipotoka kituoni nakumbuka nilikuwa na wiki moja tu nilikuwa nina show Bagamoyo Kerege, ilikuwa nifunga mtaa, nikaiperform na ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kupanda nayo.
E bwana, poa bwana PK Mr. Konki, asante kwa muda wako mzee Bosho.
Saluti mzee, Samio Love pamoja.
Goti chini, piga goti chini wanangu. Hasa piga goti ana kesi, piga goti waone. Tunaitikia eme au sio? Walikipiga msuka katikati. Tunaitikia eme wanangu. Jamani tumope kwa jina la Baba. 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 Wanangu wanainuka, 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 sisi wote wanainuka, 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 wanainuka. Jamani wanainuka, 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 wanainuka. Jamani tuenda hivi, tuenda kule, tuenda kule, tuenda kwa sisi wote tuenda kule, tuenda kule, tuenda kule, tuenda. Jamani tuone hivi, tuone hivi, tuone hivi, tuone. Napeperusha bendera, bendera baba, bendera kule, bendera kwani ionyeshe bendera, bendera baba, bendera kule. Shika, shika wanangu, shika, shika, shika.